Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Live nikiwa katika jiji la Dodoma ambapo nyuma yangu au hapa nilipokanyaga ni ardhi ya viwanja vya Nane Nane katika jiji hili, na tumekuja kuzungumza mambo mengi kuhusiana na ishu nzima ya kuelekea katika sikukuu ya sherehe za wakulima Nane Nane, ambapo hapa ni kanda ya kati, shughuli ambazo zitafanyikia hapa katika ground ya Nane Nane. Mambo mengi tutakujuza yanaendelea hapa ndo ardhi yenyewe, na nyuma kwangu kama unavyotizama ni sehemu ambapo mabanda yatajaa na shughuli nyingi ambazo zitafanyika katika uwanja huu wa Nane Nane, na sisi tumefika kwa ajili ya kuzungumza na wadau ambao wanajiandaa na sherehe za Nane Nane zinazoenda kuanza hapo tarehe 1 ya mwezi wa 8. Naitwa Mwanazengwe Sam Kijukuu, nipo na Director Kevin, tutakuletea kile ambacho kinaendelea katika ground hii ya Nane Nane. Hapa nipo katika jiji la Dodoma kama nilivyokuambia, na tayari tumeshatua hapa kwa ajili ya shughuli nzima ya Nane Nane. Mwanzo mwisho tufuatilie kupitia YouTube channel, subscribe pale, share, like, comment, tembelea Instagram yetu pale Live Africa Media, inakuwa safi na salama kabisa. Kubwa zaidi ni hilo, subscribe, share, inakuwa vizuri zaidi. Tupo hapa jijini, tutakuletea kile ambacho kinaendelea Nane Nane nzima kuanzia leo. Nimekutana na brother ambaye yeye anajishughulisha na masuala ya kutengeneza mabanda hapa katika viwanja vya Nane Nane. Tutazungumza naye, atajitambulisha ni nani, pia ameona wapi fursa. Kwa majina yetu nani?
Albert Nembelo.
Albert Nembelo. Ni mkazi wa hapa Dodoma.
Ni mkazi wa hapa Dodoma, anaishi Mkonze.
Naam, fursa umeiona vipi ya kutengeneza mabanda? Vipi pia mwitikio wa watu kuchukua nafasi ya kutengeneza mabanda hapa Nane Nane mwaka 2020?
Ya, mwitikio ni mkubwa. Watu wamechukua sehemu, wanaendelea kujenga toka majuzi. Na hadi sasa hivi wanaendelea kujenga, hadi kesho naona watu watakuwa wanazidi kujenga. Mwitikio ni mkubwa.
Na vipi tunasema lini maandalizi au sherehe zinaweza zikaanza?
Sherehe zinaanza tarehe 1. Najua mpaka kesho, kesho kutwa tutakuwa tumekamilisha mabanda.
Na mjapewa labda siku kadhaa za kukamilisha mabanda hivi na hivi?
Sijajua waliochukua viwanja kwa sababu mimi ni fundi, sijajua wamepewa muda gani.
Unawaambiaje sasa wadau wa kazi wa jiji la Dodoma kwa ujumla?
Tunawakaribisha katika maonyesho ya 8 mwaka 2020, 2020 tunawakaribisha sana kuanzia tarehe 1. Mimi mwenyewe nitakuwa mmoja wapo.
Naam, asante sana.
Asante.
Naam, nimekutana na mwanadada hapa na hisi ndio mmiliki wa banda. Kwa majina yetu nani?
Naitwa Mariam Hussein.
Naam, Mariam Hussein, umeiona wapi fursa ya kuwahi banda namna hii Nane Nane? Kipi ambacho kimekusukuma?
Kwa sababu mwaka jana nilikuwepo. Biashara zilikuwa nzuri, watu walikuwa wengi. Kwa hiyo fursa ni nzuri, nawaambia wananchi wenzangu waje wachukue mabanda. Fursa ni nzuri ya biashara.
Unawaambia nini sasa serikali ya Dodoma katika jiji hili?
Serikali ya Dodoma tunawaambia kwamba watuboreshe uwanja, watuwekee lami, yani kusiwe na vumbi, miundombinu yani.
Waboreshe miundombinu.
Angalau kwanza waongeze hata mabanda wakatujengea wenyewe, sisi tukawa tuna kodi tu.
Hilo inakuwa vyema. Sasa vipi sasa unaambiaje wakazi wa jiji la Dodoma kwa ujumla na hata Tanzania ambao wanakutizama mdogo?
Tunawakaribisha. Kama mimi hapa nitakuwa na vinywaji, nitakuwa na chakula, nitakuwa na sehemu ya chips.
Unaitwa Manani sasa?
Kwa jina naitwa Mama Mu.
Yaani watakujua kwa Manani hapa ili banda lako.
Naitwa Mama Mu.
Kwa hapo utaandika Mama Mu.
Nawe karibu.
Asante sana. Nakushukuru.
Haya, asante.
Naam, tumezungumza na wadau mbalimbali ambao of course wamejitambulisha kwamba wenyewe wameshachukua mabanda na shughuli zote zinaendelea hapa katika viwanja vya Nane Nane. Nane Nane 2020, kauli mbiu inakwambia kwamba karibu Nane Nane kanda ya kati, maonyesho ya mwaka 2020 kwa maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, chagua viongozi bora mwaka 2020. Nadhani ndo kauli mbiu tosha kabisa, na tukutane tena muda na wakati mwingine ambao tutakuwepo hapa hapa katika viwanja vya Nane Nane 2020 katika jiji hili la Dodoma. Tukuletea yote ambayo yanaendelea hapa, tutakujuza vyote. Subscribe, comment na share kwa vyote ambavyo vinaendelea hapa mjengoni. Karibu, tukutane tena muda mwingine. Bye bye.